Watu wanapenda injili za uongo. Pokea makontena, alafu bado anaendelea kutenda dhambi. Pokea mafuso toka Dubai, huko anaendelea na dhambi. Wewe ni faida gani ukaupata ulimwengu bado ukaenda jehanamu ya milele? Ni faida gani ukaupata ulimwengu wote kisha roho yako ikachomwa milele na milele katika ziwa la moto? Inakusaidia kitu gani? Nataka nikwambie, Yesu anakupenda. Mwamini Yesu leo abadilishe tabia yako. Leo wengine ni wameteswa na roho ya pombe. Asubuhi tu ameanguka mtaroni, pombe tungi, amedondoka chini. Unajiuliza, huyu hata nguvu ya taifa inaisha, kwa sababu vijana wanaongoza kwa mambo mabaya, ulevi, usagaji, mambo mabaya. Yesu anakuita ubadilike. Wengine wanavuta bangi, kichwani umejaa bangi bangi. Kimbilia kwa Yesu. Yesu akunusuru leo. Yesu akufungue leo. Yesu ayafungue maisha yako. Yesu alikuja kwa watu wote ili awaweke huru. Yesu akuja kwenye dini. Yesu alileta habari njema, habari ya msamaha, habari ya kutubu dhambi na kuacha uovu. Haleluya! Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Hata kama umkatae, lakini kuna siku moja roho yako utaikumbuka injili hii. Utasema heri ningeokoka, heri uningetubu dhambi. Siku ile unaiona mbingu ile, unaiona na jehanamu ile, kisha unaambiwa nenda jehanamu. Utalia, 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 maana siku ile watahukumiwa wakubwa kwa wadogo. Hapo ndipo kutakuwepo na kilio, watu watalia, watalia, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora. Watu walitamani kutubu, haikuwezekana. Walitamani.